Hongera sana kwa ushindi, hakika hii mmevuka. Ushirikiano wenu leo umelipa. Wanasimba wana furaha kweli kweli.
Jambo kubwa tunamshukuru Mungu kwamba tumeshiriki mashindano na tumecheza na timu ambayo haikuwa nyepesi. Moja kati ya timu ngumu sana ambazo zilikuwepo kwenye hatua ya shirikisho, safari hii ilikuwepo hawa Al Masry. Tumecheza nao, hatuwezi kulaumu chochote kwa sababu kwa sasa hivi tumefaulu, tumefanikiwa kwenda katika hatua ya nusu fainali. Jambo kubwa kwetu sisi na jambo kubwa kwa Watanzania wote. Wale ambao wanaona kwamba wamenuna wanazo sababu za kununa, tunawatakia heri na mnuno wao waendelee kuwa nao.
Wengi waliamini haiwezekani kwa sababu mara nyingi Simba anaishia hatua ya robo fainali. Leo mmefanikisha hili mbele ya umati wengi sana wa Tanzania.
Sisi hatuishi na dhana, tunaishi na uhalisia. Uhalisia ni kwamba tumeshiriki, tumefika robo fainali nyingi, lakini leo kutokana na performance ya timu tumeweza ku come back na tumeweza ku equalize, tumekwenda kwenye penalty, timu ilijipanga vizuri, tumeweza kufunga penalty zote nne, lakini hata hivyo kipa wetu ameweza kucheza penalty mbili. Ni jambo kubwa na jambo zuri, tunamshukuru Mungu.
Kwako kama kiongozi na mwenyekiti, unajisikiaje kuandika historia hii ukiwa ni mwenyekiti wa klabu?
Sio kama mimi ndio mwenyekiti wa Simba.
Ni mwenyekiti.
Na ilivyo kwamba mimi nawashukuru wenzangu kwa sababu sisi tuko wengi ambao tumepewa jukumu la kuiongoza Simba. Tunayo board ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji na wajumbe wenzangu wa bodi ambao wapo wote, tumeshirikiana muda wote, lakini hata hivyo tunawashukuru wana Simba wote ambao wamekesha, wameshinda, wameshiriki katika jitihada mbalimbali za kuhakikisha tunapata ushindi. Hii haikuwa mechi rahisi sana, lakini timu kubwa inashinda mechi kubwa. Ingekuwa wale jamaa najua saizi na Panado na meza na wako hoi.
Muda mchache kutoka sasa Stellenbosch pamoja na Zamalek wanashuka dimbani. Nani hasa Simba anamsubiri zaidi na kuona safari ya fainali ipo wazi kwake?
Simba inamsubiri atakayekuja. Yoyote ambaye atakuja sisi tutacheza nayo. Huwa narudia kusema Simba haijawahi kuwa na wasiwasi wa kucheza timu yoyote. Sisi tunacheza na timu yoyote popote. History ya mpira wa Tanzania, hawa Al Masry sisi tumewahi kucheza nao, lakini bahati mbaya aggregate ilitutoa. Tulitoka nao 1-1 kwao, tukatoka 2-2 hapa, na hali ya mvua ilikuwa kama hii ya leo. Hao Zamalek ambao unazungumza tulishacheza nao na tukaenda kuwafunga kwao. Hao Stellenbosch ni wageni kama walivyokuwa wageni wengine wa hapa ndani.
Kocha Fadlu mara nyingi huwa anazungumza bado tunatengeneza kikosi, bado tunatengeneza kikosi. Hii mnajivunia nini kama viongozi kwa scout mliofanya kuleta wachezaji na kufika kwenye hatua ya nusu finali CAF Confederation?
Mpira ni mchezo wa techniques na kila tunapoenda tunabaini makosa, na ndio maana wanasema sisi bado tuko kwenye uangalizi. Tunaendelea kureconstruct timu yetu ili iweze kurudi katika normal pace yake ya kupata ushindi katika kila mechi.
Tunaweza tukasema kwamba hii Simba bado.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.